Leo kalenda ya Hijri tuko 1446. Ukiongeza miaka 13 kabla al-Hijri itakuja ngapi? 1459. Ndio leo hii kitabu imefika, na ilikuwa imeteremshwa na miaka 23. Injili, Torah, hizo vitabu zingine zilikuja mara moja, lakini Quran ilikuwa inakuja na hiyo miaka. Limadha? Ilikuwa inajibu masala ya umma, zile mashakil watu wako nao, zile mahakamu watu wanahitaji. Watu wawili tu wakishikana na mambo yote, Quran ndio ilikuwa inakuja. Kiangalia suratul Mujadala, ikiwa watu wameshikana tu hivyo, ile mama qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, ndio inakuja inateremka na inajibu. Yani ahkam zote za Quran ndio ilikuwa inaleta watu wakiwa wanaendelea na maisha yao hivyo miaka 23. Hiyo miaka 23, 13 ilikuwa sasa fi Makkah kabla al-Hijra, na hiyo 10 zingine ilikuwa fi Madina baada al-Hijra. Zile masura ambazo ziliteremshwa fi Makkah zimefika 86. 86. Sasa baadhi ndio zimeteremka ikiwa Madina. Sura ya kwanza ambazo iliteremshwa suratul Qalam, suratul Alaq, afwan. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Hiyo ndio ile aya tano za kwanza ndio zilikuja kwanza, na aya ya mwisho ambayo iliteremshwa ilikuwa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, aya 281 suratul Baqara, ndio ilikuwa aya ya mwisho ya kuteremshwa. Naam, tukienda kwa sifat ya hii kitabu Quran iko na sifat zake, lakini nakhtasir bihadith ambayo ilisema hizo sifat zake zote. An Ali ibn Talib radiyallahu anhu annahu qala, Ali ibn Talib alisema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala innaha satakunu fitan. Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali ya kwamba tutakuwa na mafitana, hii dunia haitaendelea kukua venye iko, itakuwa na mafitana ambazo zitakuja kwa watu. Ali ibn Talib akauliza Rasul sallallahu alayhi wasallam, fama al-makhraj minha ya Rasulullah, hiyo fitna zikikuja ni nini inaweza tusaidia tutoke kwenye hiyo fitna ndio isitupate? Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema kitabu Allah, chenye itatuondoa kwenye hiyo mafita ni hiki kitabu, kitabu Allah. Ambapo Rasul sallallahu alayhi wasallam pia fi hadithi alituambia mkishika kitabu Allah na sunna yake hatutapotea, lan tadillu ba'di. Limadha? Hii kitabu itasaidia namna gani? Fihi naba'u man kana qablakum, iko na habari ya wale ambao walikuwa mbele yetu, ama zile makisas ambazo zilitendeka kabla yetu, kabla ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile maumma ambazo walikuwa mbele yetu, yani penye binadamu waliumbwa Nabii Adam, hata wale watoto wake wawili ambao waliuana, kisa yao iko kwenye kitabu. Ukiangalia qaum Ad, qaum Hud, qaum Saleh, qaum Shuaib, Daud, Nabii Daud, Suleiman, Musa alayhi salam, yani Nabii Isa, wote makasas zao ziko hapa, ibratan lana. Wa khabaru ma ba'dakum, iko pia na habari ya chenye itakuja. Hiyo inamaanisha nini?
Sisi tumesikia tu, hatujaona, lakini tumeamini na tulisikia na Quran ndio ilitupatia. Kuna ba'th, kuna yaum al-qiyama, kuna ya hisab. Hizo zote pia ni iko kwenye hii kitabu, na hii kitabu ndio inatuambia. Wa hukmu ma bainahum wa in tanaza'tum fi shay'in fa hukmuhu ila Allah. Tukishikana na mambo yoyote, ikuwe nikah, ikuwe talaq, ikuwe muamala, ikuwe biashara, chochote ambazo iko kwenye kati yetu, tunarudi kwa hii kitabu na inajibu, iko na majibu, hukumu iko hapa. Lakini leo maalasafi shadid tulisahau hii na tukatafuta ile sheria ambayo binadamu wameiunda na wameweka ndani. Ambazo kila siku sasa tunasema oh, huyu alikuwa na interest, sasa ile alikuwa anaweka hivi. Oh, huyu ndio alikuwa na interest hapa na pale. Hatutai wanasema oh, finance bill hatutaki, iko namna hii. Binadamu ndio ilichora. So lazima iko na kasoro chenye binadamu wanaweka. Sasa unaona, lakini tukirudi kwa hii, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Yani ziko hapa ahkam zote. Wa huwa al-faslu laysa bil-hazl, hii ndio inatoanisha baina al-haq wal batil, baina al-halal wal haram, na sio mchezo. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, mwenye ataiwacha hii kitabu, yani juu ya ile kibra yako nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atamwangamiza. Kurudi kwa Firaun, qaumu Ad, qaumu Thamud, yani mtu akijaribu ile kalamu Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha, ukiona hiyo haitoshi na utafute chenye binadamu wameiunda, Allah subhanahu wa ta'ala anakuangamiza. Waman ibtagha al-huda fi ghayrihi adallahu Allah, ukitafuta hidayah isipokuwa kwenye hii kitabu pia unapotea tu, hautapata mwelekeo. Wa huwa hablullahi al-matin, ile kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tuliambiwa wa'tasimu bihablillahi jami'an, ndio hii kitabu, ndio pia hablullahi al-matin ambayo haikatiki. Wa huwa dhikrul hakim, na hii ndio ile kumbusho ambayo inatukumbusha mambo zetu zote. Wa huwa siratu al-mustaqim, ile barabara iliyonyooka ambayo tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku kwenye sala zetu, kwenye kila raka, ihdina sirata al-mustaqim, iko hapa. Allah subhanahu wa ta'ala sasa ile alikuwa anaisifu kitabu yenyewe, ameisifu kama anatupeleka kwenye hiyo sirata al-mustaqim. So usitafute sirata al-mustaqim kwa mahali ingine, kwa hapa. Walladhi la tazighu bihi al-ahwa, haiwezi potezwa na desires ya watu. Wala taltabisu bihi al-alsina, haiwezi changanywa na ndimi zingine. Namaanisha nini? Leo tulisema ukiangalia Waarabu wenyewe ndio hawaelewani kilugha ya Kiarabu. Huyu anasema ako na lahja fulani, huyu ako na lahja fulani, huyu ako na lahja fulani. Leo ukienda kuongelesha Mwarabu fulani na Kiarabu labda hatakuelewa. Sasa haiwezi changanywa na lugha. Utaona Muislamu yoyote ambaye labda hamuelewani kilugha, lakini mkisoma mnaisoma venye imeteremsha venye iko. Leo ukiona Muislamu yoyote hata kama hamuelewani kilugha anaisoma, unajua chini anasoma ni Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala alihifadhi kwenye suduri na watu. Wala yashba'u min alulama, na ulama pia hawashibi, hawatosheki na hii kitabu. Hata maani zake na tafsiri zake mtu hawezi tosheka nayo, lazima ufanye bahthi ya kutosha. Kila siku unahitaji tu ndio ujue zaidi. Wala yaghlabu ala kathrati, ukisoma kila siku bado ni mpya tu, inakaa tu kama mpya, huwezi boeka nayo, haina monotony.
Ambayo hata jini waliposikia walisema inna sami'na Qur'anan ajaba, na immediately wakaanza kuichukua. Man qala bihi sadaqa, mwenye atasema chochote kulingana na hii kitabu, yani mtu amekot aya yoyote kutoka hii Qur'an, sadaqa, amesema ukweli. Wa man amila bihi ujira, na mwenye ataichukua hiyo hukumu, ile ahkam ambayo iko nayo hapo ndani, ujira, anapewa sasa ajr. Wa man hakama bihi adala, na mwenye atahukumu akitumia hii kitabu pia atakuwa amefanya uadilifu. Wa man daa ilayhi hada, na mwenye ataitia watu atakuwa ameitia watu kwenye tariqa alhidayah ila sirat almustaqim, yani ile barabara iliyonyoka. Quran tukijaribu kuiangalia kalimat ile ziko hapo Kiarabu, ndio utapata maybe kalima moja inaweza kuja na maani tofauti. So mpaka uweze kuelewa hiyo maana ile ilikuwa inatakikana, itakuwa sasa na shida. Sasa tukitafsiri aya moja ama kalima moja kwa tariqatin ghairi sahiha, sasa itaharibu maani ama ile ilikuwa inatakikana ikuwe nayo. Almuslim leo hii kitabu unahitaji venye unahitaji maji na chakula. Kila siku tunataka kukula, tunataka kunywa. Hii kitabu ndio tunahitaji kila siku the same way. Limadha? Hii kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala akiisifu alitaja ya kwamba hii kitabu ni shifa, dawa. Leo mtu akizungushwa na madaktari wameshindwa nayo, ndio tunasema wacha tusomee Quran. Na kiukweli ilikuwa inatakana ianze na hiyo Quran. Na shifa iko nayo yote. Quran venye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndio anasema ni shifa, lakini liman lilmu'minin, ni rahma. Leo peke yake ukikaa hapo na usome sura moja unapata utulivu, tumanina ya kutosha. Yani ni dawa liamradhi nafs. Wale watu leo wanazungushwa kila mahali, yote tahil, tupeleke mahali pa rehabilitation hivi hivi, wanahitaji tu hii peke yake, yoyote wanahitaji. Mtu akikaa pale leo peke yake asome hiyo Quran, atadabbur nayo, anapata shifa ya kutosha. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alitaja ya kwamba yule ambaye hana chochote Quran yoyote, yani kwenye sadri yake ni kama bait ama nyumba ambayo ilibomoka, nyumba ambayo haina mabati, haina madirisha, haina, so hakuna mwenye anaweza ishi. Limadha tunahitaji kama sisi Waislamu leo? Hii ndio inatupatia bayana ya haram na halal, haq na batil. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja akisema hii ni nur ambayo ilitukujia, yahdi bihi Allahu man ittaba ridwana. Hapo ndio sasa tutamalizia sifa zake na taarifu ya kitabu ya Quran. Ni maombi yangu pia insha Allah ni tusikilize vizuri, tuijaribu kuielewa vizuri, because nikitafsiri in one way na labda mwingine pia aielewe in a different way, alafu apeleke kwa watu wengine, itakuwa shida. Na mimi pia nikikosea mtanisaidia. Sasa ikue risala na amana. Mimi nitafanya inshallah jitihada zangu zote, nitafute venye natakikana na niilete. Yule atakayesikia kwangu pia ajaribu apeleke kwa mwingine kama amana, asikae nayo. Na hivyo ndio tumefikishiwa leo hiyo kitabu. Tukianza na suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Fatiha ni sura ambazo ziko na fadhila zake nyingi. Rasul sallallahu alaihi wasallam alitaja kama Suratul Fatiha ndio afdal sura. Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini akamwambia Abul Mualla, nitakufundisha ile sura ambayo iko na fadhila nyingi zaidi kwenye Qur'an yote. Rasul sallallahu alaihi wasallam ile alikuwa anajaribu kutoka kwa msikiti, Abul Mualla akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, uliniahidi utanifundisha ile sura ambayo iko na fadhila kwenye Qur'an, so nifundishe. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni suratul Fatiha, na hii ndio ile walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Sab'an min al-mathani, za saba chenye inarudiana inarudi, yani suratul Fatiha. Kwa suratul Fatiha iko na aya saba. Bismillahir Rahmanir Rahim inaweza kuwa moja yao ya hizo maayat, na ukitoanisha siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, fanya kama aya mbili pia itakuwa saba, na bismillahir rahmanir rahim useme iko na kila sura. Either way, suratul Fatiha aya zake ni saba. Fadhili zake tukichukua pia kama ile hadith ya yani alladhi, ile mwenye aliumwa na nyoka. Tulisema kulikuwa na baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim wakiwa safarini, wakakuja kwa familia fulani, wakaomba wapewe chakula na maji wakaribishwe, lakini wale familia wakakataa. Masahaba wakaendelea na safari yao. Kidogo tu jaria moja akiwa anakimbia akafuata, akamwambia Sayyid alqawm aliumwa na nyoka, kuna mmoja yenu ambaye anaweza tibu? Mmoja yao masahaba akasema yes, naam, mimi naweza tibu, lakini bisharti mtupatie gharama, lazima ikuwe na fee. Wakaambiwa sawa, tutawapatia. So wakaambiwa kiasi fulani ya mbuzi watapewa. Wakarudi wakasomea Fatiha, yule jamaa akapona. Alipopona wakapewa ile mbuzi, wakasema hatutagawana mpaka tufike kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio atueleze kama chenye tumefanya ni halal au haram. Walipofika kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na kamueleza, Rasul akamwambia hata mimi nipatie kisu, yani kuonyesha chenye mlifanya ni sawa. So suratul Fatiha ni sura ambayo iko na hiyo fadhili yake na ni dawa pia kenyewe. Qur'an yote tumesema ni shifa, ni dawa, lakini suratul Fatiha pia iko na hiyo yani fadhili. Lakini nitawahimiza suratul Fatiha tuijaribu kuisome venye inatakana isome, ndio iweze kuwa dawa. Lakini kila mtu akisoma tu Fatiha venye anaitaka bila kubali kama anaifanya vizuri ama amekosea, itakuwa shida. Hata kwenye sala, ile mtu ambaye anaisoma kama ako na uwezo ya kujitahidi na kuipata venye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha na isome, lakini hakuifanya hivyo na amesoma tu venye yeye anataka, hiyo sala itakuwa batil. Limadha? Fatiha ni rukn min arkani sala, ambayo sala haiwezi kubaliwa bila Fatiha. Na sio Fatiha basi peke yake, lazima Fatiha isomwe haka tilawatiha. Alladhina yatluna kitab Allah, la yani haqa tilawa ndio inatakana isomwe. Naam. Suratul Fatiha, Rasul sallallahu alayhi wasallam ni rukn min arkani salah, ambayo tuliambiwa hakuna sala bila Fatiha. Na Suratul Fatiha ni makia.
Okay, utaona mara nyingine watu wengine labda walisema ni madania, ni makia, madania, makia, lakini ala sah ni makia. Limadha? Venye ilikuja kwenye suratul Hijr ndio inaonyesha ni sura makia. Kuna hadith al-Quds yenye Allah subhanahu wa ta'ala anasema qasamtu salata baini wa baina abdi, sala nimegawanisha yani qismain, qismu moja ni ya mtumishi Allah subhanahu wa ta'ala, the abd, na hiyo qismu nyingine ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sasa ile uko kwenye sala zako na unasoma Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala kila aya unaisoma na kujibu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ar-Rahman ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye imeguza kila kitu, kafir, muslim, mushrik, imeshika yote, binadamu, wanyama wote wanaishi na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni rahma ambayo imeshika kila kitu na kila mtu. Ar-Rahim ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni khas, wa kana bil mu'minina rahima, ambaye sasa hiyo rahma Allah subhanahu wa ta'ala tena anapatia almu'minin. Ikifika yaum al-qiyama, kafir hana rahma ambaye atapewa, lakini almu'min akona rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. So Ar-Rahman Ar-Rahim iko na hiyo maana mbili, yani tofauti yao ni namna hiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu yani sifa njema zote, lillahi ni za Mwenyezi Mungu, rabbil alamin Mola mlezi wa viumbe vyote. Viumbe vyote yani Allah subhanahu wa ta'ala ndio Rabb al-alam, yani ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala, chochote chenye mbaki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala inaingia hapo chini ya alam. Sasa rabbi yao wote na mlezi wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehema yenye inaweza shika na imetabakaa kwenye hii ardhi yetu na samawati, na imeshika kila mtu na kila kitu, mwenye kurehemu, rahma khas lilmu'minin. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo, yaumul qiyama, yaumul hisab. Siku hiyo sasa ni khas lillah subhanahu wa ta'ala, ndio anamiliki. Hakuna mwenye anaweza ongea isipokuwa yule Allah subhanahu wa ta'ala atampatia idhini yake. Liman almulku alyawm lillahi alwahid alqahar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa hapa ni wewe ndio unajilazimisha wewe sasa kama mtumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama abd, wewe ndio sasa hapo unasema iyyaka na'budu, hapo ni ahadi sasa wewe unaitoa, unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wewe tu ndio tunakuabudu. Sasa ukikuwa abidan lillah, lazima ukuje na hizo shurut za ibada na zile amali za ibada ambazo zinatakikana. Lakini ukikuwa abdu dinar, kazi yake yote ni kutafuta tu mali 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 mpaka unasahau na ibada zako. Hii sasa hautakuwa umetimiza, bali ulikuwa umesema tu. Uko kwenye sala unasema iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunakuabudu, lakini kalbi yako iko mahali ingine, inatafuta mali, inatafuta vitu zingine. Hautakuwa umetimiza haqqal iyyaka na'budu, ile haki uko nayo. Wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in. Hapo pia unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe tu ndio tunaomba msaada. Lakini bado uko kwenye sala unasema iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini msaada una kalbi yako inatafuta kwa wengine. Sasa pia hautakuwa umeleta kalbi yako vile ilikuwa inatakikana. So lazima ikuje na hiyo haki yake. So iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunakuabudu. So ukikuja na hiyo ahadi lazima uabudu Allah subhanahu wa ta'ala venye inatakana. Hiyo abudia ikuje nayo. Na kusema iyyaka nasta'in na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio sasa yeye pia Atapeana hiyo msaada kwako, lakini lazima ukuwe umeomba hiyo msaada kwake venye umeahidi. Now ikikuja tukiwa tumekuja na iyyaka na'bud, na umeabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na tena umeomba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake msaada, ni nini unatafuta ingine? Ihdina siratal mustaqim. Chenye unatafuta sasa tena ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kwenye njia iliyonyooka, ile njia yani sirat al-iman wal islam ndio unatafuta hapo. Na tulisema hiyo sirat, yani hii barabara ama njia yenye tunaitafuta ni gani? Ni ile an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Hiyo ndio barabara yao tunatafuta, na hiyo ndio tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke kwenye hiyo marta, yani ndio wahasuna ulaika rafiqa, because chenye unatafuta ni janna, na hawa ndio martaba ya kwanza, nabiyin, siddiqin, shuhada, salihin. Na salih tulisema ni yule mtu ambaye alitimiza haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na haki ya binadamu, martaba rabia. So hawa mmoja yao unaweza kuwa namna gani ukipita na upate hiyo barabara, ile njia iliyonyoka. Na hiyo njia ya hawa njia yao tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio unaomba sasa hapo ukisema ihdina, utuongoze Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hiyo barabara. Sirata alladhina an'amta alayhim, yani njia ya wale ambao ulineemesha ama ulipatia neema yako. Na tulisema wale ambao walipewa hiyo neema ni hawa ambao tulitaja kama as-siddiqin, an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, yani ile njia ya wale ambao walineemeshwa. Ghairi al-maghdubi, ghairi al-maghdubi, sio ya wale waliokasirikiwa. Ni wakina nani? Mayahudi. Hapo sasa ilitafsiriwa kama ni Mayahudi ndio wale ambao walikasirikiwa. Limadha? Walipewa kitabu wakachukua na wameijua na wameelewa, lakini wakaikataa. Hao ndio sasa walikasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fil Qur'an inaonyesha mara nyingi na mahali nyingi ya kwamba wale ambao walikasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hawa. Qul unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut. Hawa ndio sasa ghairi al-maghdubi alayhim, al-maghdubi alayhim sasa ni hawa. Wala dallin, na sio ile njia ya wale ambao walipotea. Wale waliopotea barabara njia ni an-nasara, ndio waliopotea kwenye hiyo barabara. Lakini an'amta alayhim tulisema ni an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sasa tukirudi kwa hiyo hadithi al-Quds, Allah Subhanahu wa Ta'ala venye alikuonyesha Fatiha, fa idha qala al-'abdu alhamdulillah, kusema alhamdulillah, kusema tu alhamdulillah, yani alhamdulillah rabbil alamin, hiyo aya ya kwanza ukishasema ambazo unapeana sifa zote za njema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anajibu na anasema hamadani abdi, unarudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah pia anachukua pride ya hiyo nini ambayo umesema. Ukisema arrahman arrahim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema athna alayya abdi, mtumishi wangu alinisifu. Ukisema maliki yawmiddin, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema majjadani abdi, yani abdi yangu alinitukuza. Ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, hii sasa ni kati ya mimi na huyu abdi yangu, na abdi yangu nitampatia chenye ataitisha. Bado tulisema wewe mwenyewe ulisema iyyaka na'budu, ni nini unataka? Wa iyyaka nasta'in, na wewe ndio tunakuomba msaada wako. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.